Walosema hatuwezi na waje kututizama. Walisema uongozi kwetu hautosimama, walisema uongozi kwetu hautosimama.
Pana majengo ambayo ni kumbukumbu za magofu ya majengo ambayo alikuwa akitumia, ikiwa pamoja na msikiti, nyumba yake, kisima na vitu vingine. Kwa hivyo akitoka kule akija hapa katika shughuli zake za kiutawala. Kwa hiyo jengo hili kama ambavyo linaonekana, asili yake hasa ilikuwa ghorofa mbili asili yake, na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika azma yake na katika mikakati yake ya kuhifadhi historia, kuendeleza historia na kumbukumbu zetu, imekusudia kurejesha uasili wake jengo kama ambavyo sasa hivi linaonekana ni jengo jipya, na hivi ndivyo lilivyokuwa, ndivyo asili yake tokea mwanzo. Tumejaribu kuijenga kwa kufuata ile ile asili yake. Ni mbiu. Linapotokea jambo inapigwa ngoma hii kwa mlio mkubwa. Kwa hivyo watu waliopo katika eneo hili wakisikia wanajua kuna jambo kwa Mwinyi Mkuu. Kwa hivyo watu wanakuja.
Ngoma yenyewe.
Hii ni ngoma halisi kabisa na ni ngoma ya huyo Mwinyi Mkuu. Ni katika vitu ambavyo vitarudi hapa. Vitakuja kaa hapa baada ya kukamilika jengo, vitakuja hapa kwa ajili ya kuwepo hapa hapa kwenye jengo lenyewe. Hiyo ndio lengo letu. Kulikuwa na silaha za moto, yale mabunduki ya kizamani yalikuwa hivi. Huyu naye ni picha ya maji ya bomba. Katika maji ya bomba walikuwa wakitegemea sana vyanzo viwili, mvua na kisima chake kiko hapo. Kwa hivyo katika ghorofa huko juu waliweka bomba zao ambazo zinafikia hapa, alafu hapa kuna bomba inakwenda mpaka kwenye hodhi yake iko hivi hapo, ambayo ni hodhi kubwa sana. Katika zama zile nafikiri ndio hodhi kubwa kuliko hakuna zaidi. Wanalinda hawa watu ambao wapo mbele ya wanapotumikia. Na kulikuwa na msahafu ambao mpaka sasa hatujaujua uko wapi, tunajaribu kufanyia utafiti, ambao msahafu huo ulikuwa ni mkubwa sana, ni msahafu. Kwa hivyo wale waliokuwa nao wapita kidogo hapa. Ukiangalia ndio uwanja kuanikia karafuu pia alitumia eneo hili. Pia alitumia kama ni uwanja kuanikia karafuu. Kwa hivyo kwenye karne ya 19 katikati, hili ndio hodhi kubwa katika eneo lote hili la mkoa huu wote, hakukuwa na hodhi kama hii. Baadaye tena alikuja kujenga Chwaka kule, alipojenga Sultani Khalifa, naye alijenga mahodhi kama haya kule Chwaka kule.
Kwa hiyo maji na kuanikia karafuu.
Ya maji hapa juu anaanikia karafuu, huku ndani anahifadhi maji. Maji yanatoka kwenye ya mvua na mengine yanatoka kisimani yanakuja zake hapa juu. Pumzi yako unaipata kupitia hizo bomba. Ndio
Hapa ndio kiinua miguu.
hapa ndio kiinua miguu muda. Kwa wale ambao watakuwa wanafanya wamekwenda kinyume na kuna milango miwili, mlango mmoja hapo au hapo, unaingia hapa kwanza, unaingia tena hapo.
Viongozi wetu tuwezeshe shereheni. Mheshimiwa Baba Jomari Heri, karibu leo hapa kwenye shughuli yetu wadani. Hakika mwanao ninafurahika leo kukuona machoni. Karibu baba, karibu jisikie uko nyumbani. Kikundi chako cha vijana wako kakishafika uwanjani. Ikiwa tuna makosa tunaomba samahani, maana hatujamuona kuku kuchinjwa kwa kiani. Sema hatujamuona kuku kuchinjwa kwa kiani. Viongozi wetu taombea dua, mkiondoka hapa mwende nyumbani kwa salama na amani. Hapa na sita nashangilia, Wazanzibari ni wajibu wetu. Nasema lulu na dude twafurahia, sasa miaka 56 imetimia. Nasema leo ni sherehe yetu, hakika imetimia. Mheshimiwa Baba Jomari Heri, karibu wanao tunakwambia, leo jioni tuna msingi kwenye jengo jipya baba leo kuja kutuwekea tena, mashahidi macho yetu leo tunajionea. Hii ni dhamira ya miaka 56 ya Mapinduzi sasa imeshatimia. Asema kuwekewa jiwe la msingi tumefurahika kweli. Baba kuwekewa Furahika kweli, maana ukilitizama kwa hakika ili jengo letu zuri, tena hakika linapendeza wala halina dosari. Kusema kweli kwa hakika baba, hapa watalii wataja wengi kweli kweli. Tena kusema kweli kwa hakika baba, wageni wataja wengi kweli, maana hapa tutakuza wetu uchumi hapa kwetu Zanzibar. Asema umetimia, asema lunu na nanune kwa furahiawe, asema wizara ya habari na utalii na mambo ya kale.
Tizama. Walisema uongozi kwetu hautosimama. Walisema uongozi kwetu hautosimama. Leo tuna ujuzi Unguja hata mlima. Mapinduzi oye! Dunga safi!
Safi sana.
CCM oye!
Wewe.
Tuanze kwa kumtaja Ilahi Mola mmoja, kwake yeye sote waja, ndo Mapinduzi sote mmoja mmoja, gomani tukaingia, sote mmoja mmoja, gomani tukaingia, mapinduzi tumeshinda, sasa tuijenge nchi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekutana hapa kwa ajili ya uwekaji wa jiwe la msingi katika nyumba ya kihistoria ya Mwinyi Mkuu hapa Dunga. Uwekaji wa jiwe hili la msingi ni miongoni mwa shamra shamra za kuadhimisha miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi ya ujenzi wa kuimarisha nyumba hii ya kihistoria ya Mwinyi Mkuu Dunga umegharimiwa kwa 100% na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunatoa shukrani zetu za dhati ikiwa ni utekelezaji wa maazimio maagizo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020 ambayo imeagiza kuyaimarisha maeneo ya kihistoria yaliyopo nchini. Ni dhahiri kwamba katika utekelezaji wa kazi hizi fedha nyingi hutumika, hivyo nachukua fursa hii kuishukuru Wizara ya Fedha na Mipango kwa kazi nzuri wanaifanya na kuyakubali maombi yetu ya fedha ili kuitekeleza miradi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ambayo tulikwenda kukabidhi site ya Bihole pamoja na hii na watu wa Tume ya Mipango, tulipokwenda kule kwa Bihole, maana yake waliona kama tunakwenda kuchoma moto pesa, hawaamini, mnataka kufanya hili dude hili. Kwa hivyo walivunjika moyo mpaka wakatutia hofu, lakini ile hofu ndio imetufanya tuwe wajasiri na kutafuta mkandarasi ambao wenye uzoefu kutoka mjini Kongwe, wana ujuzi na uelewa wa kutengeneza majumba yale. Maana kutengeneza nyumba hizi zinataka muwala, zinataka utuo, zinataka utulivu, sio kuweka matofali ukaenda mbele, taratibu. Kwa hivyo tunashukuru sana, wametuamini na tulipokuja hapa kidogo walipata moyo, lakini walituuliza huko juu sasa mtafanya vipi huko hivi? Yule mbona masafa marefu, korti mtapata wapi? Maswali yalikuwa mengi mpaka tukapata pesa, lakini tunashukuru alhamdulillah, na leo tuna fahari kuwa tumemudu kuifanya kazi hiyo, na tunaahidi tutaendelea kufanya kadri tutakapopata pesa, na sisi tutajitahidi kuimarisha majengo yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya pekee pia naomba nishukuru Kamati ya Maendeleo ya Wanawake, Habari, Utalii ya Baraza la Wawakilishi ikiongozwa na mwenyekiti wake, na kamati hii pia sitosita kuitoa shukurani kwa sababu kila kipindi kile ambacho wanaanza kazi zao za kufanya ziara katika wizara zetu walikuwa wakipita na ule hofu yao, wasiwasi wao na imani yao na ule moyo uliokuwa wakitupa, basi na wao walikuwa wanatusaidia kuspida, wanatusaidia kufanya zile kazi zetu kwa umwala na utulivu na hadi kufikia hapa. Wana fungu kubwa na sehemu kubwa ya mafanikio haya.
Mapinduzi! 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 Tutalinda, tutayatetea, tutapigania kwa maslahi ya taifa potelea mbali. Kama noma, kama ngwai, CCM hoye! Dr. Shein hoye! Mheshimiwa Haji Omar Kheri hoye! Utalii kwa wote hoye! Mheshimiwa rasmi, tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia leo hii kukutana hapa tukiwa katika hatua ya shamra shamra za kuelekea kilele cha sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar Kutimia miaka 56 ifikapo tarehe 12 Januari 2020. Na kwa sisi wa mkoa wa Kusini Unguja na hasa kwenye eneo hili la utalii, tuseme tukipekee tumpe pongezi za dhati Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein. Kwa nini tunatoa pongezi hizo za dhati na hasa kwenye eneo hili? Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ni mradi wa saba tokea tumeanza shamra shamra hizi kwa mkoa wetu. Tulianza na mradi wa umeme katika eneo la Cheju, ukafuatiwa na uwekaji wa jiwe la msingi wa kituo cha utalii kwa wote pale Bungi ambayo inaitwa Forodhani nyingine, lakini pia kukawekwa jiwe la uzinduzi wa ukarabati wa gofu lililokuwa gofu la Bihole hapo hapo katika eneo la Bungi. Tumewekewa jiwe la msingi katika kituo chetu cha mafunzo ya amali kule Makunduchi. Sambamba na hilo pia tumewekewa jiwe la msingi katika kituo cha kulinda au cha ulinzi wa baharini, na wewe mwenyewe ulikuwa mgeni rasmi kule Pungume. Na leo hii tuko hapa baada ya kuwekwa jiwe la msingi kwa jengo hili lililokuwa gofu la Mwinyi Mkuu ambaye ni mtawala wa kwanza wa kienyeji au wa kijadi kuweza kujenga majengo kwa wakati huo. Tunashukuru sana kwa kweli, na hii inaonyesha wazi kwamba Mheshimiwa Rais wetu ana azma ya dhati ya kuona kwamba katika kila sekta yeye amekuwa akigusa. Nimesahau pia kuitaja na jiwe la msingi pia la barabara ya Jozani kuelekea Charawe pamoja na Ukongoroni hadi Bujuu. Kwa hiyo miradi saba hiyo, na huu ndio wa saba, na bado miradi mingine ipo, na hayo ndiyo mapinduzi. Mapinduzi, mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuwakaribishe sana wageni wote waliotoka nje ya mkoa wa Kusini Unguja. Karibuni sana. Wenyeji wenu tuko tayari, na kama walivyoeleza wenyewe Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale kwamba shughuli zinazokuja mkoa wa Kusini sisi tunazibeba sambamba na wageni, kwa sababu mwisho wa siku ile tija ya shughuli hiyo inakuja kuwakuta wananchi wetu wa mkoa wa Kusini Unguja. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, hata utamaduni umeuona, tulipata ule utamaduni wetu wa jumla, halafu tukapata utamaduni wa wenyeji wa hapa. Tunafanya hivyo kwa nini? Kwa sababu tija ya kuwa na utamaduni katika maeneo yetu haya vijijini, nayo pia inapaswa kuonekana tija yake kwa kushirikishwa kwenye shughuli za serikali, lakini hatimaye shughuli hizo ziwe na uwezo wa kuwasaidia kiuchumi. Kwa hiyo hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, niwashukuru wenzetu Wizara ya Habari kwa kutukubalia, maana huwa hazimo wakati mwingine kwenye ratiba, lakini inabidi tuchomekee kwa sababu hatuwezi tukawaacha wenyeji wakiwa ni mashahidi tu wa kuangalia, wasiwe sehemu ya mafanikio yanayopatikana.
Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha jioni hii ya leo kukutana hapa katika kusherehekea kutimia miaka 56 ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Kwa hiyo leo tuko kwenye shamra shamra, na shamra shamra hizi kwa wenzetu wa Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale, jioni hii wameamua tuje hapa kwa ajili ya kuja kufanya kazi niliyopangiwa kuja kuifanya ambayo nitaisema baadaye. CCM oye! Kwa nini CCM? Wengine wanaweza wakahoji, lakini jibu liwe rahisi. CCM kama alivyosema katibu mkuu, ndiyo chama ambacho Iliweka katika maandishi yake ya ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 2020 kwamba katika kuimarisha vivutio vya utalii, CCM na serikali zake itahakikisha kwamba inayaendeleza majengo ya kihistoria ili yaweze kukuza utalii wa ndani na utalii wa nje. Kwa msingi huo, CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM imefanya haikufanya? Kasri la Mwinyi Mkuu si ndio hilo hapo? Limetengenezwa halikutengenezwa? Kidumu Chama cha Mapinduzi! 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 Kwa nini mapinduzi? Ukisema mapinduzi kwa Zanzibar na kwa Tanzania, maana yake unazungumzia maendeleo ya wananchi wanyonge, wakwezi na wakulima. CCM oye! Na ndio maana leo hata mie Mtumbatu naweza kusema mbele za watu.
Wakwezi na wakulima pale walipokutana, maneno waliyosema
Hapo vipi? Mapinduzi. Kwa hiyo kwa nini tusisherehekee? Kwa nini tusisherehekee? Kwa hiyo tuyasherehekee kweli kweli. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, si mnakumbuka maagizo yetu, maagizo ya serikali kwamba watu wote wapambe. Najua ofisini kwako ushapamba, majumbani mwenu mshapamba. CCM oye! Hii ni sherehe ya mapinduzi. Kwa hiyo lazima tusijikunyate au tusijikunje, tufurahi, tucheze, au sio? Tuonyeshe kwamba siku 12 hizi ni siku mahsus, siku tukufu. Kwa hiyo tucheze, tucheke, au sio? Tujimwage. Mapinduzi. Kwa hiyo hakuna mbadala wa mapinduzi. Kwa hiyo wanaona kwamba wanaohamaki wache wahamaki, lakini sisi tutaendelea kuyaenzi mapinduzi matukufu ya mwaka 64. Nilikuwa naomba wenzangu waniwie radhi, kwenye hotuba sitakwenda, nitakwenda na nayoyajua mie, lakini sitakwenda kinyume na mapinduzi, sitakwenda kinyume na CCM, sitakwenda kinyume na maudhui yaliyokusudiwa hapa. Kwa hiyo naomba hotuba yangu nimpe msaidizi wangu akamate nyuma. Mie niyaseme yenye mnasaba na mapinduzi, yenye mnasaba na mazuri ya CCM na yenye mnasaba ya majengo ya mambo ya kale. Hapo vipi? CCM oye!
Popopo mlio wa Vespa ukiona basi pisha.
CCM hiyo. Kwa hiyo lazima tusherekee mapinduzi. Na leo katika kusherekea, niliposema kwamba mapinduzi ni maendeleo watu wa Zanzibar na Tanzania. Kwa nini Tanzania? Kwa sababu bila mapinduzi hakuna serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila mapinduzi hakuna Zanzibar, hakuna Tanzania. Kwa hiyo hii ni siku tukufu kwa Zanzibar, lakini kwa Watanzania kwa jumla. Ndio maana zikifika siku kama hizi tuna wajibu sote kwa pamoja kusherehekea, lakini chochote tulicho nacho, na hatujawahi kusema na hatutasema, na yoyote anayekuja baada ya Oktoba tumuombe asije akajaribu kusema kwamba hatuna fedha kwa ajili ya kusherehekea mapinduzi. CCM oye!
Mapinduzi! Mapinduzi! Mapinduzi!
Kwa hiyo nimesema kwa nini CCM? Kwa nini CCM? Nishaeleza, au sio? Kwa nini mapinduzi? Nishasema. Na nimejitolea mfano mimi mwenyewe, lakini hali kadhalika na Wamakunduchi hivyo hivyo, Wapemba hivyo hivyo, Wadunga hivyo hivyo, kila mtu, kila Mwafrika, kila Mzanzibari hakuwa na uwezo wa kusema, hakupewa fursa. Tembeleeni hili jengo mpate history ya hili jengo, ni namna gani wananchi hao walikuwa wakipelekwa kwa uoga na Mwinyi Mkuu huyo, namna walivyokuwa wakipitishwa, wakipelekwa wapi, askari 50 50 kila mlango. Leo hii Nongwa rais wetu akifatana na askari 10 tu ndio ambiwe nini? Mbona huko hawakusema? Si ndio tulivyoambiwa katibu mkuu na mkuu wa mkoa, mlango mmoja askari wangapi?
Huku 50 na kule 50,
Au sio?
kwa hiyo 100 kwa wakati.
Kwa hiyo 100 kwa wakati mmoja. Ukubwa wa jengo hili mnaloliona, askari tu, na kila mlango wako kama hao 50. Ndio utawala ulivyo. Sasa mkituona leo msinune. Kwa hiyo tulipewa wa Afrika tarehe 12 1964, msinune. CCM oye! Katika hili nataka kuwashukuru sana wazee wetu waliojitoa muhanga wa pembe zote za Unguja na Pemba, usiku wa manane tarehe 11 wakaingia Bomani, wakakata minyororo, wakaikomboa nchi yetu. Mwenyezi Mungu awape heri huko akhera walipo, na inshallah Mwenyezi Mungu tusingekuwa na nafasi ya kusimama hapa kama sio wao, chini ya uongozi wa jemadari wa mapinduzi marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, amin. Si tumekuja, nimekuja kuweka jiwe la msingi jengo la kihistoria. Kwa nini nisitaje historia? Kwa hiyo vile vile tunapaswa sana, nichukue nafasi hii tumpongeze sana rais wetu mpendwa Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuamua kwa makusudi kwanza kuiunda Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale. Maanake ukiita tu Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, yale mambo ya kale kama yanasahaulika hivi. Kwa hiyo tumpongeze na tumshukuru sana kwa uono wake wa mbali, kwa kuona mbali, na akaweza kuiunda upya wizara hii ambayo inajulikana kwa jina la Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale. Na hivi vitu vinategemeana, kwa sababu utalii bila mambo ya kale na mambo ya kihistoria, watalii watakuja tu watembelee fukwe, wenda wakafanye snorkeling baharini, halafu wapande ndege waondoke. Lakini ili kuwaongezea siku za kutembea na kuishi, lazima maeneo ya kihistoria tuyaenzi, tuyatengeneze ili viwe ni vivutio vya watalii. Na kama ilivyosema taarifa na naibu waziri na mheshimiwa mkuu wa mkoa, iwe ni sehemu ya kuongeza ajira. Maana hapa jengo hili litakapofanya kazi, wale wanaolima spices wataweka vitu vyao hapa pembeni, watalii watanunua, au sio? Wajasiriamali vile vile wataweka vitu vyao pembeni, watanunua vile vya Kizanzibari. Hatujaongeza ajira, tumeongeza. Hatujaongezea watalii, hatujaongeza. Lakini na watoto wetu na sisi wengine tutapata kuja kujifunza. Tusipotoshe tukaambiwa haya yalikuwa hayapo, yalikuwepo. CCM oye! Kwa hiyo tunampongeza Dr. Shein kwa azma hiyo na makusudi mazima, na ndio maana akaunda wizara hii, akateua waziri, akateua naibu waziri, akateua katibu mkuu na akateua naibu katibu mkuu anayeshughulikia mambo ya kale tu, naye ni mwanamama vile vile, katokea kwa hapo hapo kwetu, hapo hapo kwetu Kizimkazi, au sio? Papo
Tunakupongeza.
akamteua mkurugenzi ndugu yangu Salum Kitwana kuwa mkurugenzi wa mambo ya kale, na mnaona wamekaa sambamba eh? Akamteua na dokta pale naibu katibu mtendaji wa kamisheni ya utalii, lakini alimteua pia mwenyekiti wa kamisheni ya utalii. Hao wengine wakubwa sina haja ya kuwataja, nimewataja hao kwa mnasaba wa shughuli yetu kwa mujibu wa sekta zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameamua na serikali imeamua baada ya Chama cha Mapinduzi kuweka katika mpango wake wa ilani ya uchaguzi katika kipindi cha miaka 5, ndio maana tumetekeleza. Hakuna mtu anatakiwa afanye ya kwake, kila mtu anatakiwa afanye yale ambayo yameelekezwa na CCM. CCM oye! Baada ya CCM kumkabidhi ilani Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, serikali ikatengeneza mpango wa miaka 5, na sasa hivi tunatafsiri mpango wa mwaka. Simemsikia hapa Mheshimiwa Mwantatu anatajwa. Kila waziri anakwenda pale Baraza la Wawakilishi, Anaeleza mipango yake ya mwaka atafanya nini, na Mheshimiwa Mwantatu na kamati yake ndo mfuatiliaji katika sekta hii ya wanawake, habari na utalii. Yeye na wajumbe wenzake wapo hapo wajumbe wake. Wao kazi yao ni kututizama, kutuangalia serikali, yale tuliyosema pale barazani tumeyafanya, hatujayafanya. Sasa wao kazi yao aghalabu huwasili mpaka ile siku ya kuwasilisha taarifa yao pale. Wao, sisi kazi yetu kweli tunawasilisha kwenye bango kitita kuonyesha mpango wa miezi mitatu mitatu, lakini na wao wanafuatilia vile vile miezi mitatu mitatu. Kwa hiyo haya tumeyafanya. Utekelezaji huu, mwenyekiti wa chama, tunapiga timamu kwako kwamba tumefanya haya na mengine nishaambiwa yamefanywa, tena nasikia huko kumenoga zaidi huko kwa Bihole huko, na bahati nzuri kote ni jimbo la Tunguu kwa Mheshimiwa Mimina na Mheshimiwa Mpakabasi. Kuna Mimina, kuna Mpakabasi. Sijui diwani wa Ubago wewe jina lako nani? Wewe unaunganisha CCM oye! Kwa hiyo pia tunaishukuru sana, tunaipongeza Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale kwa kuamua kutumia vizuri fedha ambazo umepewa kwa ajili ya kufanya ukarabati mkubwa wa jengo hili la kihistoria la Mwinyi Mkuu. Mtawala huyo wa Mwinyi Mkuu, sina nafasi ya kuisema historia yake, lakini tunavyoelezwa ni kwamba alikuwa mtawala huko kwenye Mji Mkongwe, baadaye akatimliwa huko au akaondoka, akaja akatawala katika eneo hili la kusini. Kwa hiyo huku unakwenda mpaka Pongwe na huku unakwenda mpaka Mtende. Huyu ndo alikuwa mtawala wa wakati huo, na eneo lake hili ni kubwa. Hili ni jengo la utawala, yani office. Ni sawa sana na rais kutoka Migombani akaenda ofisini wapi? Mnazi Mmoja. Kwa hiyo huyu bwana mkubwa huyu alikuwa akitoka huku ndo kwenye kasri za makazi yake. Hii ilikuwa ni office. Kwa hiyo jengo hili la utawala wa Mwinyi Mkuu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kuifanyia kazi. Na kwa nini tumefanyia kazi? Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliwahi kutengeneza maabara ya utalii kwa wote. Maeneo ambayo yalionekana muhimu sana kuweza kuufanya utalii uwe kwa wote ni pamoja na kuyatengeneza na kuyaendeleza majengo ya kihistoria kama haya. Yametajwa kwenye taarifa ya kitaalamu, yametajwa kwenye utenzi, yametajwa kwenye maeneo mengine. Kuna hili la Mwinyi Mkuu, kuna la kwa Bihole, kuna la Fukuchani, kuna Beit la Jaibu, kuna na mengine, si Mkamandume Pemba kule, na mengi mengineyo. Na Tumbatu yake zamu yake itafika, zamu yake itafika, ishafika, zamu yake itafika, nako yatakwenda kufufuliwa. Hao wote walikuwa mashuhuri sana na walipata umashuhuri kwa sababu ya ngoma hii. Mwanzo pale kiongozi alipoanza kuimba akawa haendi sambamba na udindi ule.
Lakini baadaye ikakaa sawa, na huku nikawa naona wenzangu wanakwenda Ngoe. Kama sikuzuiliwa hapa na sisi mngetuona tunapokea chambi pale. Lakini mwenyekiti akatuwakilisha na DC wakenda wao, na kwa sababu mkuu wa wilaya naye si ndo wa huku huku na mwenyekiti si ndo wa huku huku, au sio? Wao uzalendo uliwashinda wakaingia kati. Kwa hiyo kama ulivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuwa na shughuli halafu wenyeji wakapewa fursa, maana yake ile shughuli inakuwa ni ya kwao, sio sisi peke yetu na wao. Lakini hata katika njia ya kwenda kwenye huo ukombozi wenyewe, waliotoka kusini, waliotoka kaskazini, wote walipita njia ya huku ndo wakaingia mjini, au sio? Kwa nini tusiseme mapinduzi? Mtatuchukia, lakini haya tutayataja, tutayasema, tutayasherehekea.
Wambile, wambile, wambile hao.
Mapinduzi, kwa sababu ilikuwa siri wakati huo, wakati anataka kufanyika mapinduzi, lakini sasa ni historia kwamba njia ndio ilikuwa hii ya huku. Kwa hiyo hata Dr. Shein kuijenga hii njia inotokea Tunguu kwenda mpaka wapi huko, maanake ndo njia hizi zilikuwa hivyo. Sasa kama watu walikuja kwenye mapori, kwa nini njia sasa zisijengwe? Si ndio tuliyotaka haya mapinduzi? Kwa hiyo mkusanyiko ulikuwa huku wilaya kati. Wilaya kati oye! Nimesema haya, sijasema pahala popote nilipopangwa mgeni rasmi, lakini nimekuja kusema hapa Dunga leo. Dunga oye! Vituo vyetu kule kaskazini kilikuwa Kidoti na huku sijui kilikuwa wapi, lakini wote wakaungana hao mguu mpaka wilaya kati, alafu tukaingia kati hapo tukateremka bonde, au sio? Tukaenda tukafanya kazi yetu, si mie, lakini wale tutangulia. Sasa kwa nini tusiwaenzi na kwa nini tusiwashukuru? Tunayo haki ya kushukuru. Mengine huwa nayasema nikiwa kule Tumbatu kwa sababu ya Tumbatu. Hapa leo si pahala pake, lakini naweza nikataja moja tu. Mpaka 64 hakuna Mtumbatu ambaye alikuwa anajua kusoma barua ya Kiswahili cha Kizungu. Ndiyo, mpaka 64 kulikuwa na mtu mmoja tu, marehemu Mwalimu Taibu, huyo kama daktari. Ukitaka umwandikie barua mtu wa Tumbatu, muandikie kwa Kiswahili cha Kiarabu, lakini ukimwandikia kwa Kiswahili cha Kizungu, maana yake uende kwa Mwalimu Taibu anakusomea. Kwa hiyo siri zote za watu wa Tumbatu alikuwa anazijua huyo. Sasa kwa nini mimi nisifurahi kuwepo kwa mapinduzi? CCM oye! At least hili nalisema leo. Sasa Tumbatu leo kuna PhD holder chungu nzima, kuna masters chungu nzima, digrii hazisemeki, diploma ndo mama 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 zimemwagika. Kwa nini sisi tusifurahi kwa mapinduzi? Mapinduzi, mapinduzi! Baada ya kusha kusema hayo, sasa naomba nitamke rasmi jiwe la msingi la kasri la mtawala Mwinyi Mkuu wa Kusini sasa nimeliweka rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Mapinduzi!
Daima mbele!
Mapinduzi! Mapinduzi!
Mapinduzi! Kina mama oye! CCM oye! Mkoa wa Kusini oye! Wilaya ya Kati oye! Wilaya ya Kusini oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Kati na zaidi ndugu zangu, jamaa zangu wa ukweli, wa damu, wa Dunga, na nashukuru kwamba mheshimiwa umetambua kwamba mimi ni Wadunga, lakini si peke yangu, pamoja na kaka yangu DC Kitwana, sisi ni Wadunga halisi na tunaona fahari kuwa watu wa Dunga. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba sisi wananchi wa Dunga leo tumefarijika sana sana sana, na tunawashukuru sana na tunaishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuona kuna haja ya kurudisha uhai wa eneo hili la Dunga, maarufu wenyewe tumezoea kuliita jumba la mawe. Kwa hiyo leo watu wa Dunga tumeona kwamba uhai wa jumba la mawe umerudi, nasi kwa pamoja tunaiahidi serikali kupitia wizara hii kwamba Dunga pataendelea kuwa Dunga kama ilivyokuwa kipindi hicho, na kwamba historia ya hapa basi tutaendelea kuienzi, kuitunza na kuithamini. Mheshimiwa, wakati tunakuja hapa toka asubuhi tukiwa na wenzetu kwenye maandalizi ya hapa, wananchi wa Dunga walikuwa wakilizungumzia lile ambalo umelisema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lilichomekea la kile kisima. Kiukweli tunajua serikali kupitia wizara ina mipango hiyo, lakini wananchi huwa wana wasiwasi sana na usalama wao katika kisima kile. Kwa hiyo nashukuru kwamba umeweza kulitolea maelezo hapa na kwamba wenzetu walifanyia haraka hilo, nasi tumefarijika kuona kwamba limo katika mipango ya haraka ijayo, kuona kwamba kisima kile kitatengenezwa. Kwanza iwe ni usalama wa wananchi na zaidi watoto wa eneo hili, lakini pili na sisi tuendelee kutumia fursa ya maji safi na salama yanayopatikana kwenye kisima hicho. Kwa hilo tunaishukuru sana serikali na tunakushukuru wewe kwa kulitolea.